Malipo ya kodi na ritani za mapato kwa mwaka 2019. Ndugu mlipa kodi, katika mwezi huu wa Machi 2019 unakumbushwa kulipa kodi ya mapato pamoja na kuwasilisha ritani za mapato kwa wakati. Pia unakumbushwa kulipa madeni yote ya kodi unayodaiwa. Kumbuka, tarehe ya mwisho ni tarehe 30 Machi 2019. Lipa kodi yako mapema kwa kuwa wewe ni mzalendo wa kweli. Kwa maelezo zaidi piga simu bure kwenda namba 0800 780078 au 0800 750075 au kwa barua pepe huduma@tra.go.tz. Pia unaweza kututumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp kwenda namba 0744 233 333.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Mtazamaji wa DSS TV, bado tuko mtaa kwa mtaa na haya ni maeneo ya Tunduma mjini, na tunataka kuzungumza na wadau wanaojua soka. Wanasemaje Taifa Stars hiyo Jumapili kucheza mchezo wao? Wao kama wazalendo wa timu ya taifa wanasemaje? Kiongozi, karibu.
Asante. Kwanza kabisa nianze kujitambulisha majina yangu. Naitwa Anthony Yohana.
Okay.
Ni kiongozi wa Tunduma Veterani na ni mdau mkubwa wa michezo kwa ujumla, wa kukuza vipaji vya watoto pamoja na kuona sisi watu wazima kujiweka vizuri katika miili yetu, kwa sababu sote sisi tulikuwa wachezaji wa zamani.
Okay.
Sasa hivi tumepumzika, tumeamua kuanzisha timu yetu ya Tunduma Veterani ambayo sasa hivi ndio mabingwa wa kitaifa.
Acha bana.
Nchi nzima mabingwa wa kitaifa ni sisi Tunduma Veterani, ubingwa ule tunao sisi.
Tuko sehemu husika hapa sasa.
Ndio maana yake umefika sehemu husika.
Niambie, Taifa Stars tunacheza mchezo huo na Uganda. Niambie unaonaje? Maoni yako ni nini? Nini wafanye wachezaji, lakini kocha nini afanye?
Cha msingi kwanza ni kuwasihi wachezaji wajue jukumu ambalo wamelibeba wao ni jukumu la kitaifa. Na hiki tunachokwenda kukipigania mbele ni jukumu la kitaifa la nchi nzima.
Okay.
Kwa tuwasihi wachezaji wauvae uzalendo kwanza, kuipigania nchi, ikiwezekana afe mtu lakini timu yetu iende. Kwa swali zako zuri, kocha tunamwamini, kocha wetu ni mzuri, lakini namuomba tu atulie. Yeye ndio jukumu letu tumemwachia yeye kukipanga kikosi ambacho kitatupa ushindi, na sisi tuko nyuma yake kwa hali na mali.
Okay.
Ndio.
Asante. Hapa tumeona huko ni ofisini. Uambie watazamaji ambao wanakutazama wa DSS TV kile ambacho unakifanya. Pia hii ni fursa kwako kwa sababu tunajua unafanya ni kazi na tumekuja ofisini kwako. Uambie hiki ambacho unakifanya kwa sababu michezo tushamaliza hapa.
Nashukuru. Sisi hapa tulipo panaitwa Tanga Tailors, ni mabingwa wa ushonaji wa nguo za kike za maharusi, na tunawaalika wote wasiotujua waje hapa opposite na Hill Park.
Okay.
Watapata huduma hiyo nzuri iliyo bora kwa kiwango cha juu sana.
Asante.
Tunawakaribisha sana.
Asante mheshimiwa Bwana Sanga. Mimi kwa majina naitwa Bernard Filimon Mwanjabala. Niko maeneo ya Kilimanjaro hapa na ofisi yangu ya Shushaini maarufu, nauza kamba, nauza carpet pale.
Okay.
Unaweza kujipatia vitu vingine ambavyo hukutegemea kama shoe protector na chana chana pale.
Okay.
Asante Bwana Sanga, nashukuru kunitembelea ofisini kwangu.
Tuzungumzie Taifa Stars Jumapili tutakuwa tunakiwasha pale kwa Mkapa.
Ndio.
Maoni yako ni nini?
Maoni yangu Bwana Sanga, siwezi kuitupa nchi yangu wala siwezi kuitupa timu yangu. Naipenda kuitakia timu yangu mafanikio mema, ambapo kwamba iwapo itakaposhinda kama walivyotufurahisha trip iliyopita, tuweze kusonga mbele, tuweze kufahamika na nchi zingine, na hata wachezaji pia tunawatakia mafanikio mema.
Tuambie hapa tuko maeneo gani hapa?
Hapa tuko maeneo ya Kilimanjaro Tunduma hapa.
Okay.
Maeneo ya Custom karibu na roundabout, pembeni mwa sheli ya Olex ambayo ilikuwa zamani.
Okay.
Ndio.
Asante sana, nashukuru kwa maoni yako.
Asante baba, nashukuru.
Mtazamaji wa DSS TV, leo tuko mtaa kwa mtaa, lakini tunazungumzia sana uzalendo na kitu cha msingi ambacho kipo kwa sasa. Taifa watacheza Jumapili. Mchezo huo utakuwa ni mchezo mkali kweli kweli. Tuko mtaani tunazungumza na wadau.
Anaitwa Chikwete Lawrence Mwaipungu. Mimi ni shabiki namba 1 wa timu ya taifa.
Okay.
Naloweza kusema kuhusu mchezo huu kwetu ni mchezo rahisi.
Okay.
Japo tumekatazwa kutamka lile jina toki mtu.
Okay.
Huo ndo nachokuahidi, sisi tunashinda na nguvu moja, tuungane kwa pamoja, tusupport timu yetu ya taifa.
Pengine wewe kwenye klabu ni mshabiki wa timu gani?
Mimi kwenye klabu ni shabiki wa timu ya Simba.
Okay. Vipi, kuna wengine wanakuwaga sio wazalendo hapa. Nyinyi wa Simba unasemaje? Nyinyi ni wazalendo kweli kweli?
Sisi ni wazalendo kweli kweli, na wasiokuwa wazalendo nataka waendelee hivyo kwa sababu wanatupa mzuka zaidi wa kuendelea kufanya vizuri hasa tukiwa nyumbani.
Okay. Haya, ukifuta ile kauli tunapahitaji pale uwanja wa Taifa.
Pale tumeambiwa tuite kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Naam.
Basi hiyo ndo tuitumie.
Basi ni vizuri. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Maoni yangu ni kwamba kila mchezaji autambue wajibu wake anapokuwa uwanjani. Hasa sasa hivi tuna wachezaji ambao ni professional, wasiopungua 8.
Okay.
Kana kwamba wanapocheza katika timu kubwa kama hizo, na maana wanakuwa na uzoefu mkubwa ambao ni fursa yao nao kuonekana katika AFCON ili kuweza kuchukuliwa na vilabu vikubwa. Nikija kwa upande wa mwalimu, mwalimu anatakiwa aangalie uchezaji wa wachezaji, anatakiwa aangalie uwezo wa wachezaji mmoja mmoja.
Kitu gani ambacho kinatufanya sisi mpaka leo tu hata tukazungumza tukapata ujasiri huo kwamba hiyo mechi lazima tutashinda? Kuna kitu ambacho unakiona kwamba kweli hiki kinaweza katusababisha tukashinda kwenye hiyo mechi?
Ni kweli kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tuna wachezaji wengi ambao wapo professional.
Aha.
Umeona? Sasa hivi tuna wachezaji karibia 8, ni timu hiyo. Hiyo ni timu.
Nane.
Ni timu kwa sababu wanakuwa wanapata uwezo tofauti tofauti, wengine wanacheza na Algeria, wengine wanacheza kama Bwana Samatta kapteni wetu anacheza Genk. Genk ni klabu kubwa. Ukizungumzia katika Ulaya ile Genk inatoa wachezaji kama wakina De Bruyne wametoka pale, umeona? Wakina Ndidi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa tubebe kwa namna yake kwa sababu ni mfungaji bora katika ligi yake. Nadhani anatakiwa atumie sasa ule uwezo wake aulete katika timu ya taifa ili aweze kujitangaza zaidi.
Asante sana.
Ndio.
Nashukuru. Tunawategemea wachezaji ambao mtakuwa mko uwanjani. Unaona Watanzania wengi wako kutoa maoni yao na wanawasapoti sana kwa sababu wanaamini kuwa nyinyi mnaweza. Taifa Stars lazima kilie hiyo Jumapili, lazima tupige watu. Na kama sio watu basi tutaanza kupiga mtu hiyo, alafu tutaendelea. Mtaa kwa Mtaa ni kipindi hewani na DSS TV, tuko tunakwambia ulipo tupo, uendako tutakufikia. Leo tuko na mdau wa michezo. Taifa Stars Jumapili tunakiwasha uwanja wa Taifa. Niambie maoni yako ni nini?
Maoni yangu mimi naomba tu tushinde tu.
Hivyo?
Ndio.
Kuna uhakika kwamba tunaweza tukapiga mtu pale?
Na hakika kabisa.
Ungetamani tupige ngapi?
5 tu.
Bana.